15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Anasi na Kayafa makuhani wakuu, neno la Bwana likamjia Yohana Mbatizaji jangwani, na akafika nchi yote akihubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi.
Ziacheni dhambi zenu mkabatizwe, Mungu atawasamehe dhambi zenu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kushushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Naam, tuambie tufanyeje?
Tufanyeje?
Enyi kizazi cha nyoka,
Wataka tufanyeje?
Tuambie, tugeukie njia ipi?
aliye na kanzu mbili ampe mtu yule asiye nayo, na mwenye chakula vivyo hivyo.
Mwalimu, tu watoza ushuru, tufanyeje?
Msitoze zaidi ya mlivyoamriwa.
Na sisi je, yatupasaje?
Msimdhulumu kitu mtu yeyote, msimshtaki mtu kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu.
Tuambie, wewe ndiwe Kristo?
Nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi. Mimi sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake.
Na Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Na sauti ikatoka mbinguni ikisema, "Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe."